We pete unaleta mburukeno, we pete unaondoa maelewano.
Mama Husna hakutoa sadaka. Sasa twendeni tukamchukue mjukuu wake ambaye wanasema ana laana. Alende wanachama.
Alende wachawi.
Nimewaita hapa kwa kazi moja tu. Tunahitaji kuchukua mjukuu wa Mama Husna kama fidia ya sadaka iliyofeli.
Lakini wale tulienda mara ya kwanza na tukafeli.
Na yule binti mdogo inasemekana na laana. Sasa itakuwaje tukienda na tukafeli tena?
Mganga ameniambia mjukuu wangu akikasirika anakuwa nyoka, na inatakiwa ili awe binadamu ameze watu watatu. Sasa hapa sijui nianze na nani. Mzee Amshi huyu nianze naye moja kwa moja. Unajua ananinyima uhuru. Kakata mti wangu wa shamba kwenye mipaka mgogoro, kamkwida mke wangu. Huyu ndo nianze naye. Sasa hapa cha kufanya nikamchukue tena tena sasa hivi, chukue nikamchokoze mzee Amshi, akikasirika tu amezwe. Safi, hiyo nzuri. Nimeipenda hiyo, anamezwa mtu.
Nahitaji nguvu ya kijani kwa kila mtu. Kisha mimi nitaenda kumchukua yule mtoto. Tutasubiri akiwa peke yake, hayupo na mama, kisha tutatokea kumchukua. Lakini mimi ndo nitafanya kila jambo. Nyie mtakuwa pembeni kusubiri nyama tamu.
Sawa mkuu, tutafanya hivyo.
Ni leo saa 8 ya mchana.
We dogo dogo dogo.
Mimi dogo.
We ndogo tu. Kwani we nani basi? Dogo. Nakupiga. Dogo.
Mimi leo dogo mimi.
Kwa hiyo unasemaje sasa dogo? Sikiliza dogo, nataka leo nikupige mapigo ambayo hujawahi pigwa. Sawa?
Hivi wangu unanijua vizuri kweli wewe?
Kukujua wapi? Dogo leo, yani dogo leo.
Unanipiga leo? Ngoja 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 nikuoneshe.
Awe ni dogo tu, kwani nini unanitisha tisha nini?
Mimi ni dogo.
Wewe si dogo? Nini sasa dogo? Unataka kufanyeje dogo?
Sema sasa mimi si dogo. Mimi ni dogo.
Umeuwasha moto. Kiuno
Baba. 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 Juzi Fozia alikuja amelala. Ulienda kumnunulia nini?
Yaani unajua mama mkwe amenizalia kama mwanamke kavivu sana. Yaani nikanunulia soda hii kakasinzia mazima kalipomaliza kunywa. Yaani nikasema jamani, huyu mwanamke sasa atakuja kunishikia hata jembe kweli huko anisaidie huko shamba.
Binti yangu, nisipoangalia hapa mume nanyang'anywa. Maana sio kwa mapenzi hayo.
Sio mume unanyang'anywa, mke wangu, unakosea, umeshanyang'anywa tayari.
Ntakavizia. Ntakavizia.
Ehe, mwanamke, wapi tena?
Naenda kucheza.
Naenda kucheza? Ah, sawa.
Kaondoka nyumbani kwao sasa, yupo peke yake. Ni muda wa kwenda kumchukua.
Angelikuwepo mzee Amshi, ingekuwa hatari kwa binti yangu, ila kwa kuwa kasafiri, ni amani pia kwa mwanangu.
Ungekuwa unajua kuwa mzee Amshi yupo kwenye tumbo la binti yako, hata hayo maneno usingesema.
Umeona ulivyozaa mwanangu?
Kweli.
Umepata jukumu la kulinda mtoto sasa. Kama nilivyokuwa naumia roho ukiwa mbali.
Atuli. Sawa, atuli.
Tunapika humo ndani.
Sasa ngoja mimi nifuatilie mke wangu. Sitaki kukaa mbali mali hiyo.
Haya, chunga.
Baba.
Haya bwana.
We pete we, unaondoa maelewano.
Mkuu, ni muda wetu wa kuchukua hiyo nyama sasa. Ndiyo, haka katoto kenye laana ni nyama tamu mno.
Sasa acha nikachukue.
Mwacheni mjukuu wangu.
Sanura, fanya kazi yako.
We pete we, unaleta mvurugano. We pete we, unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha, umemzalilisha. Uwe pete, unayoyafanya yanasikitisha. Unavamia ya watu unayachanganya, penye amani unaingia una broke pete we, unatufanya tunakosa amani pete we. Pete we, pete we, we pete we, unaleta mvurugano. We pete we, unaondoa maelewano, unatufanya tunakosa amani pete we.
Ya kupasa ulale na hii maiti siku 30.
Maiti tena? Leo atakuzika kwenu.
Leo ni siku yako ya kufa.
Njombo, umeua?
Ujinga wakati mpenzi wako amekufa.
Unamfahamu huyu?
Monica.
Uko twende.
Nani anayekufa?
Naomba tuingie ndani kaisafishe maiti. Kwa kuwa ulishindwa kulala nayo, naomba ufanye hili.
Sawa mjomba.
Mnakufa wote.
Namaanisha maiti ipo hai.
Maiti yuko hai?
Walitaka usiseme ukweli kuhusu kifo cha dada yangu.
Kwamba huwezi kulala na hiyo maiti.
Awe ni mchawi.
Leo nitaua wote.
Sumu katika chakula.
Nimekuja kukuonya kuhusu ulichokiona shule na unachokiona sasa hivi. Na ukimwambia mtu hiyo mikono yako ni nyama tamu sana. Umenielewa? Leo sitamwambia mtu.